Nashukuru sana.
Sasa watu wanavyozidi kuwaona, wanaona hawa wamepoteza mwelekeo, hawana mpango tena.
Ndio. Kwenye swala la hamahama hapo Polepole ndugu yangu.
Ndio.
Iwapo Edward Lowassa ataamua kurudi Chama cha Mapinduzi, mpo tayari kumpokea?
Sasa hili ni jambo la vikao. Ni jambo la vikao, lakini kwa haraka haraka, kwa sababu tuko hapo, kwa haraka haraka, yani ukiniuliza nitakwambia Chama cha Mapinduzi kina utamaduni, lakini pia katiba yetu imeainisha vizuri sana.
Lakini ukiangalia
Nitakusomea kifungu kimoja hapa uweze kukielewa vizuri. Mambo haya bwana kwenye chama chetu yanaandikwa.
Labda tuzingatie tu zile sifa ulizosema za mtu kujiunga CCM.
Sikiza sasa, ibara ya 13 ibara ndogo ya 5. Mwanachama wa CCM aliyehama chama na kujiunga na chama kingine cha siasa akitaka kujiunga tena na CCM atapeleka maombi yake kwenye tawi lake analoishi. Tawi atajadiliwa na vikao vinavyohusika na uamuzi wa mwisho kukubaliwa au kukataliwa utafanywa na kamati ya siasa halmashauri kuu ya CCM wilaya inayohusika, baada ya kujiridhisha kuwa kurejea kwake kwenye chama kuna manufaa kwa chama na hakutakuwa na madhara. Sasa ukitazama mtu ambaye ameshiriki kuibomoa CCM kwa hila kwa muda mrefu, vikao mimi nakuhakikishia vikikaa, kwa sababu sisi kwetu tuko very predictable, yani tunabashirika. Kwa kuna watu mimi nafahamu hata wakiomba kujiunga na CCM tutawakataa kwa sababu hawaishi tena misingi, desturi, tamaduni, katiba na kanuni za CCM.
Ukitaka kumaanisha Lowassa anaishi haishi.
Alafu kumbe nyinyi hamnisikilizi jamani. Huyu si hayupo CCM sasa hivi. Nikikwambia haya nakusomea kitu kimoja. So sikiza, ahadi ya mwanachama. Ahadi ya mwanachama inasema hivi: cheo ni dhamana, cheo ni dhamana.
Lakini ni kama hukujibu swali bado.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Umenielewa? Hilo jambo moja hilo. Alafu nakwambia kingine, rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Haya mambo mawili ukipima mtu anajiambia tu huyu tunapokea
Sawa sawa.
Sawa sawa.
hatupokei.
Sasa
Samahani kidogo kwenye swala la chama bado hapo tumebaki. Hivi karibuni tulimsikia Bwana Musiba ametaja baadhi ya watu ambao ni hatari ndani ya chama, na pia akaeleza baadhi ya watu kama katibu mstaafu amemtaja pia Bwana Kinana. Nyinyi kama chama mnachukuliaje kauli za Musiba kwenye kuzungumzia chama wakati msemaji wewe upo?
Hili swali yani ni swali zuri sana kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusu vitu hivi mitandaoni na kujaribu kufanya ubashiri. Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Kikitaka kutamka Chama cha Mapinduzi jambo, mimi Humphrey Polepole ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Nje ya mimi, msemaji wa Chama cha Mapinduzi ni mwenyekiti wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na anaweza akatoa akakasimu akamtuma katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi au mtu mwingine yeyote ambao vikao vya chama na mwenyekiti atakuwa ameona anaweza kusema. Nje ya kauli yangu mimi, hayo mengine wanayajua watu wengine. Mimi sijui mambo hayo wala sipo huko.
Sasa chama ni kama kinatengenezewa picha isiyofaa na upo kimya.
Kutengenezewa picha isiyofaa, huwezi kushiriki kila pambano na pigano linalokuja. Nitakuwa mtu wa ajabu sana kama kila hoja itakayoruka mtandaoni na mimi naruka nayo. Mimi niko bize na wenzangu kufuatilia ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo hili ndio mkataba wetu na wananchi ikifika mwaka 2020 wakati wa uchaguzi. Nikiwa mwenezi chiriku wa kila jambo kuruka nalo, nitakuwa mtu wa ajabu sana. Na mimi sitakubali kuondolewa kwenye reli, kushiriki kwenye mijadala isiyo na tija kwa chama chetu. Hilo hawatolipata.
Sawa, inaonekana mitandaoni pia Bernard Membe anatamkwa ni kama anataka kuwania urais mwaka 2020. Nini kauli ya chama?
Wala hapo usiseme kauli ya chama. Kwenye chama chetu ugombea urais hautamkwi. Imeandikwa hapa, subiri nikuonyeshe kwenye kanuni ya uchaguzi fungu la 35 hapa.
Anaonyesha nia.
Subiri nikuonyeshe kidogo, unajua vitu hivi, twende kwa kanuni. Sikiliza, mwana CCM yoyote yule anayejua utaratibu wa uongozi kwenye chama chetu, kwanza unatakiwa ulie ukisikia unaanza kutamkwa au sijui watu wanakutamka, umenielewa? Ni mwiko kwa kiongozi na mwanachama yoyote wa CCM kuunda vikundi visivyo rasmi ndani ya chama au kushiriki katika kampeni ya uchaguzi za chini chini kinyume na ratiba ya uchaguzi na taratibu rasmi zilizowekwa. Hii ni miiko ya kuzingatiwa wakati wa shughuli ya uteuzi wa uchaguzi kwa viongozi wa CCM. Fungu la 35 fungu dogo la 3. Nitakwambia kitu kimoja, yani huku kuna watu unajua watakatwa 2020 wakijaribu kwa sababu tu wanashindwa kufuata utaratibu. Sikiliza, nakwambia ya kwamba fungu la 35 fungu dogo la 12 Ni mwiko kutumia makaratasi ya kampeni nje ya utaratibu wa chama na kutumia vishawishi vya aina yoyote ile kwa minajili ya kupata kura. Na hii inaendelea hapa, itakwambia hata kuweka maneno ya mtandaoni na vitu kama hivyo kinyume na utaratibu na nje ya wakati. Sikiza nikwambie, 2020 yeyote ambaye amekwenda kinyume na katiba na kanuni za CCM, uraisi, ubunge, atausikia Times FM, TBC na vitu vingine.
Kwa hiyo yes. Udiwani na udiwani.
Hiyo inashuka kwenye chama chetu mpaka kwenye ngazi ya mwenyekiti wa kijiji.
Ngazi zote.
Sawa. Polepole twende sasa kwenye miaka mitatu ya Rais Magufuli.
Umeona sasa mmeniwekea hii mwisho, wakati hii ndio ilikuwa hasa yenyewe.
Twende tuzungumze bwana.
Lakini nitawaambieni kwa pana ya
Yeah.
Walau dakika chache.
picha pana.
Tuna dakika 10 hivi.
Nitawaambieni 10 yes.
Yeah.
Nitawaambieni kwa picha pana. Unajua nchi yetu na Chama cha Mapinduzi ni vitu vimeshikamana. Sasa kuna wimbo mmoja wa CCM unasema wewe unaweza ukikataa basi shauri yako, lakini mimi nataka kusema kwa maana njema. Kwa nini? Kwa sababu chama chetu na nchi yetu na historia ya nchi yetu vina mahusiano ya karibu sana. Sasa katika Chama cha Mapinduzi tumekuwa na Mwalimu Nyerere, tumekuwa na Mwinyi, tumekuwa na Mkapa, tumekuwa na Kikwete, tumekuwa na ndugu Magufuli. Mwalimu Nyerere peke yake ndiye alikaa kwa muda wa miaka 24 madarakani. Wote waliofuata wamekaa miaka 10 10. Sasa Chama cha Mapinduzi kila baada ya miaka 10 huwa tunafanya mageuzi makubwa ya kiuongozi ili kukifanya chama chetu kipya na kukihuisha. Na mageuzi haya makubwa kitaalamu, na mtaniruhusu leo nitakuwa nazungumza Kiingereza kwa sababu ni darasa hili, huwa yanaitwa regime change. Regime change ile ya darasani na huko barabarani huwa inachukuliwa kama ni chama kimoja kuweka chama kingine. Lakini ndani ya chama chetu cha Mapinduzi tumetumia dhana hii kutusaidia kuleta upya na msukumo mpya wa kuwatumikia Watanzania. Kwa alipoondoka Mzee Nyerere, alikuja Mzee Mwinyi. Hawa walikuwa watu wawili unaweza kusema kidogo wana mitizamo yao, spidi ya kupeleka mambo mbele. Unagundua huyu anayekuja ana mtizamo na fikra tofauti mpya ya kuwahudumia Watanzania na mtindo mpya wa kiuongozi. Alipoondoka Mzee Mwinyi akaja Mzee Mkapa. Utagundua hata approach zao za kiuongozi ilikuwa, mitindo yao ya kiuongozi ilikuwa tofauti, lakini katika kuongeza tija ya kuwatumikia wananchi. Kaondoka Mzee Mkapa, amekuja Mzee Kikwete. Ari mpya, nguvu mpya, unakumbuka hivyo, kasi mpya.
Kasi mpya.
Mtindo wake wa kiuongozi ni mpya. Hata ukipeleka kwa wananchi anasema hapa tunapata kitu kipya hapa. Mzee Kikwete anaondoka, watu washamzoea kwa miaka 10 na CCM na serikali yake. Tunataka kuleta chombo kingine kipya, kina mwelekeo mpya, kina mtizamo mpya. Na kipindi hiki ndo tukasema tunataka tufanye chama chetu kipya na tukipatie mtizamo na kishi mpya, lakini pia ndani ya mfumo wake chenyewe chama tukifanyie mageuzi. Chama kinaweza kikafanywa marekebisho, kikafanyiwa mabadiliko, lakini sisi tumeamua tufanye mageuzi. Mageuzi ni daraja ya juu kabisa ya mwisho ya kufanya marekebisho na mabadiliko. Na mageuzi ya Chama cha Mapinduzi kipindi hiki tumeyafanya katika namna ambayo tunapanda daraja hiyo kwenda juu katika namna bora na hatutarudi nyuma. Sasa kipindi hiki watu walikuwa wafahamu, tunaye ndugu Magufuli ambaye tumempa kazi ya kufanya mageuzi ya nchi yetu.
Ndio.
Mageuzi kwa maana tunatoka daraja moja tunakwenda nyingine na hatutarudi tena nyuma. Kwa maana mageuzi kwa Kiingereza wanasema transformation, ni mabadiliko ya kudumu, permanent change. Sasa ndugu Magufuli na kazi anayoifanya, anafanya mageuzi ya CCM na anafanya mageuzi ya kitaifa. Sasa umeniuliza miaka yake mitatu, nizungumzie mageuzi ya kitaifa. Mageuzi ya kitaifa, la kwanza, ili nchi yetu ifike kwenye ndoto yake ya uchumi wa kati yenye viwanda na ajira nyingi, lazima mambo yafuatayo yafanywe kazi kubwa na ya haraka. Na nitasema sekta kadhaa. Ya kwanza ni lazima kilimo kiimarishwe ipasavyo. Kilimo, tuwawezeshe wakulima, tuwapatie bei nzuri wakulima. Ukishawawezesha wakulima na wakatengeneza bei nzuri, nenda kwenye masoko, weka nidhamu ya soko, isiwe soko lenye nidhamu holela. Kilimo kitatupatia bidhaa, kitatupatia mali ghafi nyingi kokote kuliko. Ukishakuwa na mali ghafi hizo nyingi, unakuja kwenye sekta zifuatazo kwa mtiririko. Hakikisha usafiri na usafirishaji umeimarishwa. Usafiri wa kwenye maji, usafiri wa kwenye reli, usafiri wa kwenye barabara na usafiri wa anga.
Anga.
Tazama hayo ninayokutajia, tazama tulichofanya. Kwenye maji zimejengwa meli nyingi kubwa katika nchi hii tangu Magufuli ameingia, na hatujajenga wakati mwingine wowote.
Amejenga meli mbili, MV Ruvuma, MV Njombe na nyingine inajengwa kwenye ziwa Nyasa. Anaendelea kurekebisha ujenzi wa MV Liemba ziwa Tanganyika, na anajenga meli nyingine kubwa kabisa ya watu na mizigo ziwa Tanganyika.
Sawa.
Anajenga meli mpya kubwa katika ziwa Victoria na kurekebisha MV Victoria na wenzake. Baharini huku tumeweka watu sekta binafsi. Kwa nini maji tumeanza? Kwa sababu maji ndio njia rahisi ya usafiri kwa maana ya bei. Kwa bidhaa zikija kwa maji, simenti ya Dangote ikitoka, samahani kusema hivi, ikitoka Mtwara kuja Dar es Salaam kwa meli ni bei nafuu kuliko ikiletwa na lori. Ndio maana tumeweka huo msingi. Haya, ukitoka hapa Dar es Salaam unafaulisha mzigo kwenye maji, unauingiza kwenye reli ya mwendo kasi inayoendeshwa kwa dizeli na umeme. Maana yake hiyo itafika haraka sana wapi? Kigoma. Simenti iliyotoka Tanga itafika Kigoma kwa bei nafuu kabisa.
Sawa sawa.
Bei nafuu inapokuja ndio maendeleo ya mtu, lakini yameletwa na maendeleo ya vitu.
Tuendelee kidogo. Tuko nje ya muda kidogo Polepole.
Haya, ukitoka hapo na kwenda kwenye umeme. Umeme sekta muhimu kabisa ya uzalishaji, kwa sababu viwanda vitavyokuwa vinachakata malighafi ya kutoka mashambani, unataka nishati ya umeme. Ukitoka hapo unakuja kwenye afya. Sasa hapa nitasema kwa jumla jumla, unakuja kwenye afya.
Mm.
Kwenye afya, katika historia ya nchi yetu tangu tumepata uhuru mpaka mwaka 2015 tulikuwa na vituo vya afya wastani kama 100 na kitu hivi. Ndani ya miaka miwili ya ndugu Magufuli, ndani ya miaka miwili ndugu Magufuli amejenga zaidi ya vituo vya afya 200 kote nchini Tanzania. Ametenga bajeti kwa kila wilaya kuweka hospitali ya wilaya zaidi ya bilioni 1.5 na zinaendelea kujengwa kote. Anajenga hospitali za mikoa, anajenga hospitali za kanda, na tuziandike kwenye ilani yetu. Haijawahi kutokea. Na si kwamba hawakufanya kazi kabla, wamefanya kazi nzuri, lakini mbio aliyoipiga ni ya awamu hii ya CCM mpya na Tanzania mpya.
Ndio.
Tukasema elimu bure. Elimu bure kwenye nchi zilizoendelea watoto wanasoma elimu bure, manchi kama Finland, mawapi wanasoma elimu bure. Sisi tukasema tuanze. Ukisema tusubiri hatutafika.
Sawa.
Tukasema kwanza watoto waingie darasani bure. Walivyoingia darasani tukagundua madawati hayatoshi, tukajenga madawati 2016. Tukagundua madawati yanaingia idadi fulani kwenye darasa, madarasa hayatoshi, tukajenga madarasa. Tulipojenga madarasa tukagundua ya kwamba walimu ni mmoja atafundisha darasa moja na sio la pili.
Sawa sawa.
Tukaongeza walimu, tukawapanga vizuri, watoke sekondari warudi shule ya msingi.
Sawa.
Tukatoka hapo. Sasa haya mambo yote haya ni muunganiko unaoleta mantiki ya kubadilisha jumla moja kwa moja maisha ya Watanzania. Ndani ya hii miaka mitatu ndugu Magufuli ameweza kutumia pesa ambayo imeongezeka kutoka 850 bilioni kwa mwezi mpaka trilioni 1 na bilioni 400 kwa mwezi, na amefanya mabadiliko na mageuzi makubwa. Watoto wetu wa chuo kikuu zamani walikuwa tunatoa kama bilioni 80, leo tunatoa karibia bilioni 500 wakasome chuo kikuu bure.
Sawa sawa.
Mm.
Hali ya mifuko ya wananchi kwa maana ya hali yao kiuchumi ni swala la mpito tu. Itafika wakati ndani ya muda mchache sana hali itabadilika, kwa sababu serikali inashughulika na masuala ya miradi mikubwa na mambo kama hayo. Lakini kwa kipindi chote hichi umezungumza mafanikio mengi sana. Swala la hali ya wananchi kuwa na hali ya wananchi mifukoni mwao bado kama linalalamikiwa. Watu wanasema mifuko haiko vizuri kwa maana ya hawana fedha, lakini miradi ipo, labda kama ni kuingiza mapato kwenye taifa tupo vizuri. Hili Polepole unalisemaje leo?
Haya, katika jamii ya watu kuna daraja tatu. Kuna watu wa daraja ya juu ni matajiri, kuna watu wa daraja ya kati hawa ni wafanyakazi, na kuna daraja ya msingi hawa ni wakulima na wafanyabiashara na wajasiriamali.
Mm.
Wananchi wa kawaida nitakupatia ili tupime kama kweli hali ikoje. Tumepeleka pesa nyingi sana kuhakikisha ya kwamba watu wetu wanapata tiba.
Sawa.
Tumepeleka pesa nyingi sana kuhakikisha watu wetu maeneo yao yanafikika mijini na vijijini.
Na vijijini.
Tumepeleka pesa nyingi sana kuhakikisha watoto wetu wanasoma shule ya msingi, chuo kikuu. Halafu kuna wale wa katikati. Sasa tunapeleka pesa nyingi sana. Hivi karibuni na mwaka huu tumeshafanya majaribio, tutatoa mafunzo ya ufundi bure. Yaani ukitaka kusema sijui ufundi magari, ufundi mwashi, zile kozi za miezi 3 mpaka miezi 9 bure. Kwa nini? Rais Magufuli ameelekeza na CCM, pesa hii aliyoikusanya tunairudisha kwa watu. Unajua watu huwagawii pesa mfukoni, unawagawia uwezo wa kutengeneza pesa.
Mm.
Sasa angalia, tunatoa mikopo sasa hivi nchi nzima zaidi ya bilioni 50 kwa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu bila riba.
Sawa.
Hakuna nchi wanafanya vitu hivi bila riba. Tafsiri yake nini? Ndugu Xi yule sasa alikuwa ni Mao, Ana msemo wake mmoja, ukitaka kumsaidia mtu mpatie ndoano akavue, usimpe samaki. Na hakuna nchi duniani inagawa samaki kwa watu wake, hata Marekani.
Sawa
Kwa na sisi, angalia haya mambo tuliyofanya. Tumewapa elimu, tumewapa barabara, tumewapa uwezeshaji wa kifedha, tumewapatia afya, tumewapatia watoto wao wasome chuo kikuu, tumewapatia mafunzo ya ufundi stadi bure.
Mm. Mm.
Kisha mtu anaingia barabarani, anafanya kazi, anapata ajira.
Mm-hmm. Sawa, na labda sasa matarajio ya Watanzania walio wengi, unadhani tutarajie nini na unaweza kuwa na wito gani pia kwa Watanzania?
Uzuri wa Tanzania wengi sana wanafahamu kazi nzuri anayofanya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, wanatuelewa vizuri, na ndio maana tuna moyo mkuu wa kuendelea kufanya kazi hii nzuri ya Watanzania. Rai yangu, tuendelee kumuunga mkono ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kule ambako tumetaka kufika kama Watanzania tufike mapema zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Uamuzi mkubwa na wa kihistoria wa kishujaa aliochukua katika jambo la korosho umeitikisa dunia.
sawa sawa.
Serikali huwa hainunui mazao ya wananchi, lakini tumesema kama kuna mtu atawachezea wakulima wa Tanzania, serikali ina jeuri ya kununua mazao hayo na kufutilia mbali walanguzi na madalali wa mfumo wa kibepari ambao malengo yao ni kuwanyonya wananchi. Hii tumewafundisha ulimwengu. Hapa Tanzania haina nafasi. Tumuunge mkono ndugu Magufuli.
Mheshimiwa Rais, asante sana Polepole, umezungumza mengi ya chama na of course umesema kidogo yale ambayo serikali inafanya. Walau tuzungumze hili la kumaliza tu binafsi sio kwa kusemea chama. Binafsi unadhani bado kuna haja ya katiba mpya kwa hivi sasa?
Sasa je, bahati mbaya mimi sina binafsi. Kwa chochote nitakisema hapa lazima kihusianishwe na Chama cha Mapinduzi. Uamuzi ambao tumeufanya ni kwamba mchakato wa katiba umeahirishwa mpaka hapo baadaye.
Mm.
Serikali ya awamu ya 5 ambacho inakifanya saizi ni kuwaandaa kisaikolojia, ni kuwaandaa kifikra, ni kuwaandaa nidhamu hasa ya viongozi kuheshimu watu. Umegundua sharti moja la wanachama wa CCM ni kuheshimu watu. Mchakato wa katiba utakaporejeshwa na kuendelea, hakuna mtu atakayeingiza maslahi binafsi.
Mm.